Wanadamu kupitia uwindaji haramu wamesalia kuwa maadui wakubwa wa viumbe hawa ambao ni muhimu sana katika mazingira ya bahari. Ripota wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji na maelezo zaidi.
Kasa wa baharini ni viumbe muhimu sana, si tu katika kukamilisha mazingira ya bahari, bali pia kuinua uchumi kupitia utalii. Hata hivyo, viumbe hawa wa kuvutia wanaendelea kukumbwa na changamoto kuu ya kutokomea kabisa, haswa kupitia binadamu, ujenzi katika makao yao ya kutaga, utumizi wa plastiki na uwindaji haramu.
And these plastics are harmful not just to the sea turtle, but other marine species across the oceans. So the fourth one is poaching. A sea turtle is poached because of its meat and fat.
Kwa mujibu wa Dr. Mohamed Omar ambaye ni mwanasayansi mkuu, walianzisha zoezi la kutafuta data ya kasa Disemba mwaka 2022 na sasa wataanzisha rasmi mikakati ya kuhifadhi kasa.
Like I said, we are meeting with the communities that are involved in turtle conservation today here at Bahari Beach to try and evaluate those challenges and also agree on the way forward, how we can empower these communities further to ensure that their efforts on conservation are enhanced.
Tarehe 16 mwezi Juni ni siku ya kimataifa ya kasa iliyotengwa mahususi kusherehekea umuhimu wake. Jijini Mombasa, wadau walisherehekea kwa kufanya usafi ufuoni, huku wito wa kuhifadhi mazingira ukitawala. Mada ya siku ikiwa mpende kasa.
We have saved so many lives of these sea animals, and we are also looking forward to participate in the same event next time.
Na tumekuja kufanya kwamba tunajaribu kuengage vijana katika sports activities ya marine conservation, na tumefikia mahali tumeanzisha archery ambayo tunatoa turtles na tunawaweka hapa